Unapokuwa mjamzito na lengo la maisha yako, unapokuwa mjamzito na ndoto ya kukuweka huru kutokana na vifungo, au umjamzito na ndoto ya kufanya jambo kubwa kwa ajili ya Mungu, au chochote kile, tengeneza nyumba yako vizuri, au hakikisha ndoa yako imepona, au chochote kile, kinapaswa kuwa kitu kilichokujaa, lakini unapaswa kuwa na matarajio. Amen? Kutarajia. Watu wengi hawatarajii chochote, kwa hiyo hawapati chochote. Watu wengine wana mtazamo huu, nitasubiri nione kitakachotokea. Siwezi kamwe kuishi namna hiyo. Usiishi na mtazamo huu wa nitasubiri na nione kitakachotokea. Huwezi kujua kamwe Mungu atatenda nini. Huwezi kutarajia mengi. Katika Isaya sura ya 30 kifungu cha 18 kuna andiko zuri sana ambalo nililishika miaka mingi imepita. Na kwa kweli Biblia inasema katika Isaya 30:18, Bwana atangoja ili awaonee huruma. Kwa hivyo hiyo inamaanisha Mungu anangoja nafasi ili aweze kuwa mwema kwenu. Mnaona hiyo? Bwana atangoja kwa bidii, na hilo neno kungoja linamaanisha kutarajia, kutazama na kutamani ili awaonee huruma. Na kwa hivyo anajiinua juu ili akuhurumie na kukutenda wema. Kwa maana Bwana ni Mungu wa haki, wamebarikiwa, wana furaha, wana bahati na wanatamaniwa wale wote wanaomngojea kwa bidii, wanaomtarajia na kutazama na kutamani ushindi wake na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo urahisi wa haya ni, ikiwa ulikosa, kwamba Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi mbinguni na anaangalia, anangoja, anatarajia, anamtafuta mtu amtendee wema. Lakini anaweza tu kumtendea mema mtu anayemngojea, anayemtazama, anayetamani na anayemtarajia amtendee mema.